Msanii anayefanya vizuri na mkusudia KO Kenya amekuja na kolabo kali. Kolabo aliweza kumshirikisha msanii mkongwe kutoka Tanzania na mkusudia kumtaja Mr Blue. Sasa mashabiki wa wawili hao wameipongeza kolabo hii mpya kwa jina la For Me, kolabo inayofanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kwani Mr Blue hasa ni msanii mkubwa aliyeweza kufanya kazi na wasanii wakubwa, wasanii ambao ni kama vile Diamond Platnumz wakiwa na Jay Melody kwenye ngoma yao inayoitwa Mapozi. Pia akafanya na msanii kama vile Rayvanny, Lava Lava, Baddest 47, Ibra na wengine wengi. Sasa mimi kama Captain Omi sina mengi ya kusema, ila nikuulize wewe kama shabiki wa hashtag ya leo. Je, hii kolabo mpya ya wasanii hawa wawili unaionaje? Tukitoka kwa kolabo ya For Me ni kwamba msanii wa muziki Diana Marua ambaye pia ni mke wa msanii maarufu Bahati ameibua gumzo mitandaoni hili baada ya kuachia wimbo wake mpya unaoitwa Bibi ya Tajiri. Mapesa bwana.
Mi ndio mkubwa na wanao, wachana na Simba, mi ndio mama lao, mi ndio bibi ya tajiri. Ama.
Ngoma hiyo iliweza kutambulishwa rasmi kwenye mtandao wa YouTube na kwa muda mfupi tu ngoma hiyo iliweza kushika kasi kwenye trending huku ikifanya vizuri kwa idadi ya viewers wa kuridhisha, na ikumbuke kwamba imepita miaka 2 tangu mwanadada huyu mrembo kutoa kazi yake. Ukiitazama video ya Bibi ya Tajiri utaiona ikiwa kwenye hali ya kifahari na hata kwenye hali ya kutamanisha. Sasa baadhi ya mashabiki wamejitokeza kumsifu msanii huyo wa kike huku wengine wakitoa maoni ya kumfurahisha, ila wapo baadhi yao waliweza kutoa maoni ya kejeli kuhusiana na ngoma hiyo ya Bibi ya Tajiri. Na bila shaka Bibi ya Tajiri imekuwa ni moja ya ngoma inayozungumziwa sana kwa sasa, na huku ikimfanya Diana Marua kuthibitisha kuwa anajua namna ya kuamsha mjadala na kuendeleza kujijenga. Lakini pia wako baadhi ya watu wanaosema kwamba kama basi Diana Marua ni bibi ya tajiri, basi mbona tajiri mwenyewe asilipe deni la milioni 1 lile aliloahidi?
Siwezi chezea madem na chezea mpira. Dem anateswa na mapenzi juu anipe ajira. Usikubali anayekutia akutia hasira, akutia hasira, akutia hasira. Kama
Mwisho ni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava na mkusudia Tundaman amemuoa mwigizaji wa filamu za Bongo Movie Chanuo ambaye ni ex-wife wa mwigizaji hodari na mkusudia kumtaja Madebe Lidai. Wapenzi hao wa zamani Madebe na Chanuo walijaliwa kupata watoto pamoja enzi za ndoa yao, na labda utajiuliza haswa huyu Madebe Lidai ni nani? Okay, iko hivi. Madebe ni mwigizaji hodari kutoka Bongo ambaye anaifanya vizuri sana kwa kutoa ujumbe wa kimafumbo hasa kwa masala ya ndoa au mahusiano.
Ngono haiwezi kamfanya mwanaume asimwache mwanamke, hata kama huyo mwanamke wewe fundi vipi. Mimi nikwambie kitu kimoja, uzuri wa mwanamke unaweza ukampelekea mwanaume akathubutu kumuoa, lakini tabia yake ndiye itakayemwamuru adumu kwa muda gani na huyu mwanamke kwenye ndoa hiyo. Kama utakubali kuolewa naye kisa pesa, usizani kwamba kupitia pesa zake anaweza akabadilika.
Ila inaonekana kuwa fumbo la ex-wife wake Chanuo sasa limepata mfumbuzi mpya ambaye ni Tundaman. Hii ni baada ya Madebe Lidai na Chanuo kuachana. Sasa Chanuo atakuwa mke wa pili wa msanii huyo Tundaman, na hivyo basi mimi kama Captain Omi na mashabiki wote wa hashtag ya leo tunamtakia Tundaman kila laheri kwenye ndoa yake na baraka tele tele. Kumbuka wananiita Captain Omi na hii ni hashtag ya leo.
Wanangu mi mtu mbaya.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.